Huyu hapa mwamba wa Burkina Faso ama rais wa Burkina Faso, huyu ambaye kila siku anaendelea kuzua gumzo kutokana na maarifa yake na kutokana na uongozi wake. Huyu mwamba wa Burkina Faso ambaye anajulikana kama vile Ibrahim sijui Traore, ana jina fulani gumu hivi huyu, ana jina fulani gumu huyu mwamba anajulikana kama vile Ibrahim Traore, sijui Traore sijui Trao, jina lake ndio namna hilo bwana. Sasa hivi anayekuja na kifaa chingine katika hii mstari wake ambao alikuwa wana hutubia nchi, amekuja kuonekana na kifaa chengine ambacho pia mimi mwenyewe sijawahi kukiona mtazamaji. Sijui upande wako kama umewahi kukiona. Kama umewahi kukiona basi dondoshee comment pale uniambie bwana, mimi nilikiona mahali fulani mtaani kwetu kipo. Hichi ni kifaa ama ni silaha fulani hatari ambayo ni kama vile bunduki ndogo ama bastola imeunganishwa alafu ikaja kufungiwa na hapa kwa kichwa. Nadhani umeweza kuiona, nitakuwekea picha hapa uweze kuiona. Sasa kifaa hichi kimezua gumzo sana. Wataalamu wanasema kwamba hichi ni kifaa ambacho kinaangalia adui aliyeko mbele na kinaenda na vile ambavyo wewe mwenyewe unataka. Ukikiambia shoot, bwana, risasi inatoka moja kwa moja inakuja kukupiga. Yaani ni kama vile risasi zimefungiwa kwenye mnyororo alafu kimekonektiwa, risasi zimewekwa kama kwenye mfuko hivi, alafu chenyewe kimekonektiwa kimekuja kutokezea na kwenye kichwa, ule mdomo wa kutoa risasi uko umefungwa hapa kwenye kichwa. Kwa hiyo hapa akikwambia tu shoot, yani kinafata maagizo kama vile robot tu anafata maagizo. Hapa akisema shoot, bwana, unapigwa risasi namna hiyo. Bwana, huyu mwamba wa Burkina Faso kila siku anakuja na staili mpya, yani kila siku ana trend na staili mpya huyu mshikaji wa Burkina Faso. Bwana, sijui mambo yake huyu jamaa ni mambo fulani moto moto, kila siku anakuja na staili mpya. Kifaa chenyewe ndicho hicho. Bado sijajua jina lake mtazamaji, nikijua jina lake nitakwambia, ama tayari ningekuwa nimejua jina lake ningekuwa nimekueleza hichi kifaa kinajulikana kama vipi, lakini nimetangulia kwa kusema kwamba mimi mtaani kwangu ama mtaani kwetu sijawahi kukiona kidude hichi. Lakini kama umekiona dondosha comment hapo niambie bwana, hichi kidude mbona cha kawaida tu kinapatikana. Pia usahau kusubscribe, usahau kulike, usahau kushare, ndio na mimi niweze kupata motisha na nguvu ya kukuletea habari nyinginezo zinazo trend kila siku.